Nikupe kisa kingine cha kulala ambacho kiliwahi kutokea hapa hapa Ufufuo na Uzima. Kuna binti mmoja tulikuwa tunamuomba muombea arudishwe msukule. Sasa huyo binti yumo mle ndani ya ofisi, anarudishwa msukule, ndio misukule ya kwanza kwanza, tunapambana naye, njoo. Watu wanawaza tumeanza kufufua wafu jana. Njoo. Baadaye yule binti karudishwa, lakini anaamka sio yeye. Anaamka yani, sasa unashangaa anaamka lakini mapepo yanaongea. Huyu binti aliyemchukua msukule yuko pale nje. Halafu anazimika tena, tunamrudisha tena. Baadaye sasa kuna mtu anaongea ndani ya yule binti. Anajitambulisha. Mimi ni Muya, mimi ni Muya. Anasema mimi ni Muya. Kulikuwa na mtu mmoja kanisani hapa anaitwa Muya. Hebu sema Muya. Mwambie Muya mwenyewe. Yaani yule mtu Muya anaongea ndani ya yule binti. Mimi najiuliza huyu Muya mbona ni mshirika wangu? Tena mwaminifu. Na Muya hajawahi kukosa mkesha. Nakwambia kabisa hajawahi kukosa mkesha, ibada ya Jumatatu, ibada ya Jumatano, Ijumaa, Jumapili, mkesha. Tumemwamini mpaka ameanza kufundisha watoto hapa. Yaani ni mtu anayeaminika yani. Mtu anayekuteketeza anajifanya mwema vibaya mno. Ili kusudi wewe upumbae uingie line. Hata kama ni mwema lazima tukukazie macho. Wema wako huu ni wema wa kihalali? Muya style. Yani hey, ikifika tu mkesha, mkesha unaanza saa 3, Muya saa 1 alishaingia tayari. Na Muya ni mwalimu. Mwalimu. Sasa nashangaa huyu msukule ameamka lakini Muya anaongea ndani yake. Muya anasema baba naomba usiniaibishe. Huyu Muya yumo ndani ya mtu. Anasema mimi ni Muya. Mimi na wenzangu kina nani kina fulani tulikuwa tumemchukua msukule huyu. Ila mimi sikuchukua mwenyewe, ulikuwa ni msukule wa mwenzangu, mimi nilikwenda kusaidia. Ulikuwa msukule wa mzee mmoja anaitwa Masawa. Tuna umoja wetu wa kusaidiana, kwamba mtu mmoja anachukua msukule wake anaita wenzake kama wanane hivi, twendeni mkanisaidie. Kwa sababu kwenye kuchukua msukule pale, ili msukule uende, lazima wapatikane wakulia. Asipolia mtu msibani, msukule hautoki. Kwa hiyo mkiamua msukuleni, bwana hakuna mtu kulia. Mkiamua msibani, halii mtu hapo. Mnapiga marufuku kulia. Vichawi vinakuwepo, vinajua tusipolia huyo mwenzetu anayechukua msukule ameumbuka. Kwa hiyo jeneza inapoingia nyumbani pale, mmewazuia watu wasilie, kabibi kamoja tu. Hata yule marehemu hakahusu, hakamjui, unashangaa. Msiba wote unalipuka. Vichawi vinasema all right. Okay. Imejibu. Mtu anayechukua msukule mkinyamaza kimya hakuna kilio hachukui. Na mchawi anakuwa na wasiwasi kweli. Kwa sababu paka watu walie. Kulia ni ukiri wa imani kwamba huyu mtu kafa. Unanielewa eh? Msipolia maana yake hamuamini na ndio maana wachawi wanapata wasiwasi ukiwaambia fulani amefariki, hapo akasema hakuna hiyo. Mchawi anasisitiza, unasemaje? Wewe mtu ametangulia mbele ya Mwenyezi Mungu hapo unabisha. Ukisema tu hakuna kitu kama hicho, yupo. Wewe ujaribu siku moja tu, mtu anakuletea habari kwamba fulani amefariki, mwambie hakuna hiyo, nakuja. Utapigwa marufuku kufika msibani. Kwa nini? Huyu bwana atasumbua, atahangaisha. Utamfanya marehemu atange tange. Sema njoo. Sasa huyu Muya anaongea ndani ya huyu binti. Binti ni binti mzima. Mimi nashangaa kwa mara ya kwanza, we ni mshirika wangu mwaminifu, unaitwa Muya, unahudhuria mkesha, unafundisha watoto, unaongea ndani ya mtu. Sema unajua mimi ni mchawi jamani, nimekamata tu leo. Nimeumbuka.
Sasa mimi unajua niko ofisini na ofisi iko kule chini ya gorofa. Kile kisima cha maji pale mliposimama kilikuwa pale pale. Nikasema nakuapisha kwa jina la Yesu Kristo. Sema. Sema mimi ni Muya. Nimetoka ndani ya mwili wangu. Nimetoka ndani ya ilikuwa siku ya mkesha. Nimetoka ndani ya mwili wangu. Nimekuja kuingia ndani ya huyu dada kulinda maana inaonekana tutaumbuka akirudi. Na kama huamini, mwili wangu uko pale nje. Pale kwenye kisima mwili wangu uko pale, umelala pale. Mimi niko huku ndani. Mimi nikamwacha huyu aliyerudishwa msukule, nikamwacha ndani. Nikatoka mpaka kwenye kisima pale. Nikamkuta yule mama amelala pale kwenye kisima. Yaani ameshatoka ndani ya mwili, amekuja kuingia ndani ya mtu, mwili wake umelala kwenye kisima juu. Ina maana kuna watu wanatoka ndani ya mwili, mnamuona yuko kanisani amelala, kumbe anafanya kazi ya kuwapulizia wenzake. Haya nakwambia sio mambo ya kusikia, mimi mwenyewe. Ametoka, amesema nimetoka ndani ya mwili, mwili umebaki umelala pale, kwa sababu mwili bila roho hauwezi kwenda. Sasa ameingia ndani ya mtu kulinda ngome. Kuna watu anakuwa amelala, amekuja kwenye mkesha, sio kwa sababu ya kukesha, ni kwa ajili ya kuwazuia watu wasikeshe, kuwazuia watu wasiombe, kuwazuia watu wasifunge. Ndio maana mikesha mingine unashangaa mkesha mgumu kweli. Kuna mikesha mingine unashangaa mbona mkesha wa leo ni jiwe, asubuhi itafika kweli? Unashangaa mnaomba tu, yani mkavu tu, andalala kapasi tirili baba satata. Unasema jamani amkeni amkeni. Unawaamsha watu, jamani unaamsha watu, wanaomba tu kidogo, ukiimba tu wimbo dam. Sikiza kilichotokea. Kwa hiyo huyo Muya mwili wako umelala pale kwenye tanki la maji. Mimi nikarudi tena ndani, nikamkuta yuko ndani ya mwili wa mtu. Nikamtoa kwa jina la Yesu na kuamuru toka. Akatoka. Nikamwacha aliyerudishwa msukule ndani, nikarudi kwa huyu Muya aliye nje, nikamkuta ameamka. Nikamuuliza, mbona wewe unafanya hivyo? Akasema naomba mnisamehe. Wakati huo tulikuwa na system ya wazee wa kanisa, alikuwa kati ya wazee wa kanisa au mashemasi. Tukafuta. Tukajua shemasi hao wanalala sana. Nikamuuliza, wewe unachukua watu msukule? Akasema baba sio mimi. Akamtaja yule yule aliyekuwa anamsema akiwa ndani ya mwili wa mtu. Ni Masawa. Nasema huyo msukule nani kamchukua? Akasema akamchukua Masawa. Akasema Masawa amemchukua huyu dada na mdogo wake. Huyo dada alikuwa na mdogo wake. Asema na mdogo wake na huyu dada yuko kwa Masawa. Wanaye. Nikamuuliza live hivi, mbona kwa nini usiache uchawi? Nisaidieni jamani. Nikamwambia hapana, umetusumbua mno. Unatusumbua mnaondoka. Ilikuwa ni usiku. Nikamwambia msindikizeni mpaka aende Msewe. Wanaume wakamshika mkono kama wanamtoa Sodoma na Gomora. Msindikizeni. Alikuwa anafundisha Sunday school, alikuwa anafundisha watoto, alikuwa anahudhuria mkesha. Kuna siku ilikuwa ni harusi ya RP Costa. Ilikuwa ni harusi ya RP Costa. Kwa sababu tulikuwa wachache, tukawaza kwamba ili watu wote wale, kwa nini asiende mtu tukanunua ng'ombe kule Pugu Mnadani, aletwe ng'ombe mzima mzima na mchele ununuliwe hapa, ng'ombe achinjwe hapa hapa, achinjwe Kikristo, Kikristo, kuepuka mambo ya kuchinja kinani hii, achinjwe Kikristo, alafu tuite wanawake kadha wa kadha wapike wali, kanisa zima lile kama harusi. Sasa tukasema, wakaenda kununua ng'ombe Pugu Mnadani na wakanunua mchele na viungo na nini, tufurahi wote kwa sababu harusi ilikuwa ya mchungaji. Yule mama akasema mimi nitatoa masufuria ya kupikia. Alikuwepo huyo mama kabla hajasindikizwa kwenda mji wa maangamizi. Akasema mimi nitatoa masufuria ya kupikia. Alikuwa na masufuria makubwa makubwa kweli kama matano. Cha pili akasema mimi najua kupika kwenye masufuria makubwa makubwa, nitawapikia wali.
Kwa hiyo huyo ndiye akawa mpishi mkuu. Na wakati ule wewe hujui kwa nini harusi sisi tulihamishia Jumapili badala ya Jumamosi. Tulishawahi kulizwa. Tulikuwa tunafunga ndoa siku ya Jumamosi kama wengine. Tukafunga siku hizi ni Jumapili tu na utubabaishi. Hatubadilishi, Jumapili tu. Sasa siku ile mama yule akapika chakula. Kanisa lote tukala. Nyama zilikuwa za kumwaga. Si ni Jumamosi? Tumefunga ndoa, jioni tunakula wote pale. Kesho asubuhi hakuna mtu kanisani. Hata huyu hayupo hata mmoja. Hata mimi nimefika pale kwenye saa 5 hivi. Kwa nini watu wote wanahalisha? Wote. Sio shemasi, sio mzee kiongozi, sio mwinjilisti, sio mkuu wa mama, sio mkuu wa vijana, wote baba niko huku nini? Naharisha. Yaani ule wali ulibaki, tukaamua kupeleka nyumbani, na nyumbani familia walioula nao wanahalisha. Tumelogwa 100%. Yaani walikuwapo wale wabishi. Kulikuwa na kiongozi wa sifa mmoja mbishi, siwezi kumtaja. Wakasema bwana sisi ni hivi hivi, tutakwenda mbele za Bwana. Anaimba wimbo mmoja, imo nguvu, nguvu, nguvu ya Yesu. Anampa microphone mwenzake. Unamwona anaenda bafuni. Yule mwenzake anaimba tena yeye, damni mwa Yesu, anamrudishia mwenzake, naye anakwenda. Wewe kule tukavuka. Utubabaishe leo. Tunaposema kuhusu kulala, usifikiri ni utani. Mchawi anaweza kuwepo kanisani kwa ajili ya kazi maalum. Siku moja pale Kawe, mimi nilikuwa natembea tembea nakagua watu, nikamkuta binti mmoja. Nilipomwangalia hivi, macho yangu na macho yake yakakutana. Nikamwambia, nikatoa microphone nikamwambia nakufahamu. Akaniambia ndio. Nikamwambia nimekuona mahali. Akaniitikia ndio, umeniona kuzimu. Live, binti msichana. Kwanza mimi nilikuwa na wazo labda nimemwona Kariakoo au akaitikia ndio, umeniona kuzimu. Nikamuuliza kwa nini umefika hapa? Akasema niko kazini. Kazi zetu zimekuwa ngumu na mbaya, lakini tunajaribu hivyo hivyo. Naomba unisamehe niondoke. Nikamwambia simama, potea. Akasimama akatoweka kwenye ibada mchana. Ni binti mzuri, ungekuwa wewe mwepesi wa kuchumbia watu ulishachumbia. Mwambie mwenzako wewe, kumbe ni jini, ni binadamu kabisa mpaka sura. Siku nyingine tena nikamwona mahali, nilikaribishwa kwenye kanisa moja kuhubiri, nikamwona yule binti yule pale mwimbaji anaimba. Sasa uwaze kama ufufuo na uzima tunayapiga mashetani namna hii na bado wanakuja. Katoliki, Anglikana, Lutheran, Moravian, TAG, EAGT. Mahala ambapo shetani hapigwi, anapigwa na anakuja. Biblia inasema Ibilisi akajihudhurisha katikati ya wale wana wa Mungu. Anakuja pale. Ibada haikuwepo Jumapili, watu wamehalisha wote, umepikwa na muya, hatukujua kwa nini. Watu wote jamani, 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 mpaka jioni hakuna kuhubiri. Unasema neno moja tu, kwa jina la Yesu jamani mbarikiwe. Vyoo vilikuwa vichache. Watu wanapiga hodi kwenye choo, Bwana toka Bwana. Toka Bwana. Tukaamua ibada iwe Jumapili kuepusha dharura kama hizi. Baada ya miezi kadhaa sasa ndio likatokea tukio hilo. Tukasema tuombe. Tuliamua kuomba kumtafuta Bwana. Tukaamua kuwa tunafanya mikesha kila Ijumaa, watu wote wanakuja wanamuita Bwana. Ukimuita Bwana anaitikia.
Tulipoomba namna hiyo siku kwenye mkesha, ndio tukaanza kuona mambo yanatokea. Tukamkamata yule mama mchawi aliyekaa ndani ya kanisa miaka mingi. Ninaamuru mchawi anayesikia sauti hii akamatwe na kimbunga cha Bwana kwa jina la Yesu. Kama wachawi wanafukuzwa namna hii kwa moto wa Mungu na bado wanajipenyeza, sikiliza, hebu sema eh. Kila aliyelogwa ana aliyemloga. Kila aliyelogwa yuko aliyekuloga, na anafuatilia kifungo chako kinaendeleaje. Je, umeanza kulegea legea? Angalau kuna dalili umeanza kuona siku zako, anakuwa na wasiwasi karibu tazaa. Umeanza angalau kupendwa na watu, anakuwa na wasiwasi unakaribia kuchumbiwa. Umeanza angalau kung'ang'aa, wanajua karibu utapata mtaji. Kila aliyelogwa yuko aliyemloga, na aliyekuloga anafuatilia. Anafuatilia. Waliokuloga wanajua unaabudu wapi. Wakijua uko kwenye kanisa ambalo halimtimui shetani, wanakaa wanalala, wanasema considered potentially safe. Wakigundua umekwenda kwenye kanisa ambalo linamkomesha shetani, na wao wanakuja kujifanya wameokoka. Kumbe wanafuatilia yule binti atafunguliwa. Kama kawaida wana wa Israeli walipotoka Misri, Farao aliwafuatilia. Aliwafuatilia ingawa anajua wametoka kwa nguvu za Mungu. Ingawa anajua wazaliwa wa kwanza wamekufa, akawafuatilia. Shetani ana desturi ya kukufuatilia unapokwenda. Lakini mwisho wake Biblia inasema Mungu aliamuru upepo ukavuma, ukaigawa bahari. Upepo ule uligawa bahari. Wana wa Israeli wakapita. Mwaka huu kuna upepo wa kuwagawa adui zako kwa jina la Yesu, ili wewe upite kwa jina la Yesu. Mungu akaleta kimbunga kikayagawa maji. Upande wa kushoto ukuta wa maji, upande mwingine ukuta wa maji. Mungu akamwambia wana wa Israeli, ingieni. Wakaingia, wanatembea pakavu. Walipoingia, wale waliowafuatilia walipoona maji yamegawanyika, na wao wakaingia. Aliyekufuatilia mwache na yeye aingie, aone cha mtema kuni mwaka huu. Mwache na yeye aseme utukufu, mwache na yeye. Mwache na yeye aseme majeshi, majeshi. Mwache na yeye aseme nimeokoka, usishindane naye. Wakaingia, wakajua maji yale yamegawanyika kwa ajili yao. Musa alipotoka na watu wake, na wao wakaingia mle ndani. Biblia inasema kimbunga cha Bwana kikavuma tena. Hiki kilikuwa ni kimbunga. Kile kimbunga cha kwanza kilikuwa cha kuokoa mateka wanaotoka Misri wapite kwenda kwenye nchi yao ya ahadi. Kile kimbunga cha pili kilikuwa ni kimbunga cha kuadhibu adui wa Bwana. Walipoingia ndani ya maji, Biblia inasema upepo ukavuma tena, yale maji yakarudi, wakazama ndani ya maji kama risasi. Farasi na mpanda farasi akateketea ndani ya maji. Na amuru kuanzia leo waliokufuatia kwenye masomo, kwenye biashara, kanisani, kwenye ibada, kwenye ndoa, kwenye uchumba, kwa watoto, waliokufuatia wa namna yote, ninaamuru kimbunga cha Bwana kivume, waanguke ndani, wazame kama risasi kwa jina la Yesu. Sasa yule mama tukamwambia ondoka. Nikamwambia wanaume msindikizeni. Nikamwambia malaika, malaika nendeni naye, akivuka daraja la Msewe mpigeni atenguke mguu. Watu wakamsindikiza, akapigwa na Bwana. Hajawahi kuja hapa mpaka leo. Hakurudi mpaka leo. Na hapo ndipo kanisa lilipozidi na kushinda kwa nguvu, baada ya vitabu vya wachawi kuchomwa, baada ya hirizi zao kuchomwa, baada ya mateka yao kurudishwa, baada ya walio mashimoni kuja, walio mashambani kuja, walio nyikani kuja, walio kwenye vibuyu, kwenye tunguli, kwenye chupa, chupa zikapasuka nao wakaja, vibuyu vikapasuka nao wakaja, mashamba yakagawanyika nao wakaja. Hebu sema njoo.